Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Jacinta Wanjala. Ni single mom of two boys, two handsome boys. Na si kwa nguvu zangu, ni huo mkono wa Mungu ndio umenibeba. Mimi kwa bahati mbaya, okay, nyinyi wote mmeongea hapa, nimesikia mliondoka, mliondoka, but yangu is different. Mimi ndio niliondoka. Nyinyi mlisema mmeachwa. Mine is different. Mimi ndio niliondoka kwa sababu niliona mateso yamezidi. Kwa bahati mbaya ama nzuri, nilivyomaliza high school, nilisoma kishida shida, walionilea, okay, hayo yalipita, but nilisoma kishida shida, nikawa nimemaliza high school nzuri tu, nikapita na grade nzuri, lakini nikawa siwezi kuendelea kwa sababu kulikuwa na fee balance. Hivi tunavyoongea, nilienda kuchukua certificate yangu a year ago, ndio nilirudi shule nikachukua certificate nikiwa na watoto wangu wakubwa. So nilivyomaliza high school nikawa niko down, nikaona solution ni kuolewa. Katika huo mtaa tulikuwa tunaishi, kukawa kuna mwenye ananilea, wanaitwa stepmothers, ni anapika mbangara. So hapo ndio nilipata bwana, kwa sababu alikuwa anatandika leso zile saa za walevi kuja, anatandika leso chini, wale walevi sijui wanakuja wakiimba nyimbo gani hapo, anaangusha pesa, kumbe mimi ndio naibiwa, sina habari. So nikakuwa poison, as in not poison as such, but niliwekewa ile mvinyo kwa soda, yeah. It was my birthday, so nikakuwa trapped hapo. Kumbe hiyo ndio siku tayari nimelala na mwanamume na nikapata ujauzito bila mimi kujua, na wakaisukuma sukuma nikaoleka. Then nilivyooleka, bwanangu akanichukua tukaenda Mombasa, tukawa tunaishi wote. But mateso yakaanza. Alikuwa si mlevi vile, but sasa akaanza kuzidisha kulewa. Kisa na maana pale nyumbani anachochewa, anaambiwa kwa nini unaishi na huyo mwanamke wako town? Huyo mwanamke anafaa tuishi naye hapa. Alafu yule mume wangu kwa bahati mbaya ama nzuri hakusoma kama mimi nilivyo. Yeye aliachia class 7, mimi nami nilifika form 4. Sasa akawa anakuwa poison. Umeoa mwanamke mrembo sawa, lakini huyo mwanamke atakushinda akili kwa sababu amesoma sana. Sasa madharau yakaanza hapo. Mateso, mateso, mateso. Mtoto nikiwa na mtoto mmoja, nikasema napiga break sitaongeza. Mateso yakaendelea, yakaendelea. Kupigwa. Mimi nilipigwa wapendwa. Sijasikia mtu hapa amesema alipigwa. You are lucky. Mimi nilipigwa mpaka hapa niko na alama ya kupigwa. So alivyo mateso yakaisha kidogo, mtoto akawa kuna miaka 4, nikasema oh, amekuwa mzuri sasa, wacha nituongezee mwingine. Nikashika mimba ya pili. Mateso yalianza mimba ikiwa na miezi 5. Nikaanza tena kupigwa, mateso sasa yakazidi. Ile siku niliamua kutoka ni wakati nimejifungua mtoto akiwa na umri wa mwaka mmoja. Alikuja akiwa amelewa, akalala, tukalala. Asubuhi akaanza kuninag, nilikuwa na 100 kwa mfuko wa suruali, mbona sioni 100 yangu? Nikamwambia jana usiku ulikuja ukasema huna pesa. Wapendwa, kama ni kwa ndoa nilitoka kwa sababu ya hiyo 100. Kwa sababu hiyo siku alinipika akanikata hapa hivi na alinilenga na sahani. Kisa na maana nimempikia ugali na sukuma wiki. Surely hujaacha nyama kwa nyumba, hujaacha pesa. Una expect nyama inatoka wapi wapendwa? Na niko na mtoto mdogo sasa hiyo nanyonyesha. Mimi nijikate mali nikupikie nyama. So hiyo siku ndio nikaamua, nikapigia watu wa kwetu simu, nikamwambia usijali, tutakutumanishia fare. Nashukuru Mungu, mali nilishukia kwa nyanyangu, alinipokea na mpaka sasa tunavyoongea hivi naishi na huyo nyanya. Sasa ni mzee, ni mzee sasa ni mzee, hata haelewi na chochote. Ni wale kizungu anasema bedridden. Lakini namshukuru huyo nyanya kwa sababu alinipokea. Nikitoka kwa huyo mwanamume, yani nimefupisha fupisha story maana yake nimeona watu wamechoka. Nikitoka kwa huyo mwanamume, huyu boy wangu wa mwenye amemaliza form 4 sasa hii, huo wakati alikuwa na mwaka mmoja. I mean alikuwa class 1. Yule mdogo alikuwa na mwaka mmoja. Lakini kwa neema ya Mwenyezi Mungu nime struggle. Kijana alimaliza form 4, huyu mwingine sasa ako tena form 1. Ni neema tu inanibeba. Hivi jana nilikuwa nimekwama. Wale huwa mko Facebook labda mliona jina Jacinta Wanjala, mkawa mnashangaa what is going on. Mimi huwa ni kibarua, huwa naoshaosha hapa karibu hapa hospitali. Pengine mlishangaa huyu dada nasi ana kibarua, mbona anawekwa kwa Facebook amekosa school fee? Wapendwa, huwa inafikia mahali Kwama. So Mungu, nashukuru Mungu alifanya njia, nikapata mfadhili wa kunilipia school fee term moja. Mtoto akaenda Voi Secondary. Tunavyoongea hivi nashukuru Mungu, kijana naye alipata sponsor wa kumlipia college CIT za 6 months. So nashukuru Mungu. Alafu kile nataka niwatie moyo ma single mothers wenzangu, msife moyo, lakini pia mjitahidi, mkaze mikono. Usiwe wa kuombaomba. Ukiwa wa kuombaomba, wanaume watakutumia vibaya wapendwa. Leo utaenda kwa John atakupatia 200, atalala na wewe. Kesho utaenda kwa Samuel atakupeleka salon maybe. Next hivyo utatumiwa na wanaume wote. Wanawake tukazeni mikono na tusichague kazi. Ukikosa ya kuajiriwa jiajiri. Mimi kuna kabila naipenda hapa, hao wenzetu wa Kamba, wanaume na wasichana nawapenda. Kwa sababu gani? Hawajivungi. Na naona siku hizi hata Wataita tumeanza kuiga. Utapata Mkamba ako na ndoo yake na mayai anaenda kuhawk ama melon ama nini. Wasichana ama wamama wenzangu single, tusijivunge. Kazi ni kazi. Mali nimefika, nilijikubali. Nilikuwa naona aibu kwa sababu mimi nimesoma Bura Girls by the way. Nilikuwa naona aibu nasema sasa hivi nikitoka nikianza kufanya kazi, wale nilisoma nao tukikutana wataniona vipi?